Bila shaka uko vizuri kabisa popote pale ambapo unatazama. Karibu sana kwenye exclusive interview hii na Twaha Kiduku, bingwa wa uzito wa kati middleweight, mkanda ambao ameutetea juzi kwenye usiku wa vitasa ambapo alimshinda Dulla Mbabe baada ya pambano hili kuwa na maneno mengi sana, tambo za hapa na pale, hatimaye Twaha akawa ameuchukua mkanda huo, na mapokezi ya Twaha Morogoro yalikuwa kama yote. Morogoro wako very proud, wanajivunia sana kuwa na bingwa kama wewe. Hebu niambie, tuanze kwanza kwenye mapokezi kabla ya pambano lenyewe. Ulionaje mapokezi ya Morogoro?
Da, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kiukweli nilipokelewa vizuri sana na haijawahi kutokea yani kwa Morogoro toka mabondia walotamba huko nyuma mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Yani mimi kama mimi nimeweka historia kubwa sana katika mapokezi, na pia napenda sana kuwashukuru wana Morogoro, yani kiukweli wana mapenzi ya dhati na kwangu mimi nimeona maana mapokezi kwa siku hiyo ilikuwa hatari sana.
Yeah. Yeah, kushangaza.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi kwa mazuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pongezi sana kwa ushindi huo. Kwa hiyo sasa hivi unashikilia mkanda gani baada ya kumshinda Dulla?
Kwanza mimi na mikanda minne.
Okay.
Wa kwanza ubingwa wa mabara, na mikanda miwili ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Okay.
Na wa mwisho ndo ubingwa wa Tanzania. Mara kwanza nilipigana na Maugo nikauchukua. Dulla Mbabe tulimwambia aweke mkanda wake aucheze na Cheka, akagoma. Ila mimi nikabidi niweke tena mkanda wangu wa Tanzania tena. Kwa hiyo nimeuchukua mara pili tena kwa kuutetea na Dulla Mbabe. Kwa hiyo na ubingwa wa Tanzania nimeutetea mara mbili.
Oh. Okay.
Yeah.
Na kwenye records za boxing wewe unatambulika kama bondia ambaye uko kwenye uzito wa super welter. Lakini kwenye hili pambano na Dulla ulipambana kwenye uzito wa kati.
Middleweight.
Yeah, ilikuwaje hapo? Hesabu zikoje?
Kwanza hata pambano langu likiingizwa ili na Dulla, sawa?
Yeah.
Mimi nitaenda kwenye rekodi ya kule kwa Dulla.
Oh yeah.
Ushaona, kwa hiyo nitaonekana mimi pale middleweight.
Okay.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo pia nikisharudi, nikishamaliza yani nikiwa na pambano lingine, kwa sababu nashuka kwenye weight yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikicheza 69, kwa hiyo nitarudi pale kwenye 69.
Oh. Okay. Na ili uweze kupanda na kushuka, kucheza na hizi rank, una nini unafanyaje? Kwa mfano kama hivi ilibidi uongezeke uzito, si ndio? Ulibidi ufanyeje?
Kwanza lazima upate muda mwingi sana wa kupumzika, sawa bwana, Na pia yani usiwe mtu ambaye anakuzurazura sana.
Okay.
Unajua weight inapanda ukishatoka mazoezi, umekimbia, umerudi, kwanza kula vizuri, ule vizuri na upate muda mwingi wa kupumzika, weight inapanda taratibu.
Yeah. Mm.
Na pia ukihitaji kukata pia lazima sio ujinyime chakula tu usile, hapana. Unaona kwa wengine mpaka sio ajinyime kula afanye diet, hapana.
Yeah. Yeah.
Mimi kula nakula vile vile, lakini bila mazoezi navaa nguo nyingi. Yaani makuchikuchi makoti naweza nikavaa fulana hata 6 ndani, afu makoti mawili, tracksuit naweza nikavaa hata 4.
Oh.
Sio nafu kabla ya kuvaa hizo nguo napaka mafuta ya nazi. Kwa hiyo kama hata nilikuwa na kilo 80, mimi napaka kilo, naweza nikafanya mazoezi ndani ya wiki nikafika hadi kilo 69.
I say. Wakati unapigana na Dulla ulikuwa na kilo ngapi?
Hii mechi 76.
Yeah. 76.
Yeah.
Alafu sasa hivi ukipima una ngapi?
Sasa hivi kilo 72. Yeah.
Umeshaanza kuzishusha. Na lengo ni kuzishusha zaidi, sio?
Nishaanza kuzishusha. Yeah.
Okay. So Dulla, records zangu zinaonyesha mmepigana mara mbili, si ndio?
Mara mbili.
Okay. Pambano la kwanza lilikuwaje na la pili lilikuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mara ya kwanza nilifanikiwa kufanya vizuri sana.
Mm.
Na pambano mara ya kwanza majaji walikuja na matokeo mfukoni.
Eh. Okay.
Yaani walijua kabisa huyu Kiduku hawezi kutoboa, kwa hapa mshindi ni Dulla tu.
Yeah.
Ushaona, lakini mwisho wa siku walichokizania tofauti na kilichotokea. Na kwa hiyo namshukuru Mungu nilimpiga vizuri tu na mashabiki wote wakaona na majaji wenyewe wote wakaona. Ila mwisho wa siku kwa wakaona pale wakija Dulla, kwa sababu kipindi kile mkorofa hata uongozi haujasimama vizuri.
Ah.
Ushaona, wakaona hapa itakuja kutokea noma nini. Kwa mwisho wa siku akabidi atoe sare.
Mm-hmm.
Umeona, kwa mara kwanza ilikuwa ni hivyo, lakini nilimpiga vizuri tu. Na hata pambano ukiingia YouTube yapo.
Okay, na la pili hili ndo ukathibitisha kwamba unamzidia.
Na hata la pili pia namshukuru Mungu pia kwa sababu Palikuwa na mazingira ambayo sio mazuri, lakini kwa sababu namuamini Mwenyezi Mungu na mimi nikasema kabisa mimi kule naenda kupigana.
Mm.
Naenda kupigana. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepigana vizuri na Mungu amenitunuku ushindi.
Okay.
Yeah.
Na kwenye mapambano kama haya unapomshinda kwa mfano Dulla umeshamshinda, no, umemshinda mara moja, ile ya mwanzo ilikuwa ni sare. Haina maana kwamba ndo milele utaweza kumshinda. Kama ukizembea inaweza kukawa na matokeo tofauti.
Yeah. Yeah.
Boxing ndio iko hivyo.
Yani boxing kwa hivyo, kwa sababu kwanza muogope sana mtu ambaye anafanya yani ana rematch.
Yeah. Oh yeah.
Yani mtu ambaye anajiuliza. Ushaona?
Mm.
Kwa sababu kama Dulla mara ya kwanza sawa wametoa sare, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anajua kabisa mimi pambano faje nimepoteza.
Mm.
Na ndio maana hata pambano hili nikasema kabisa Dulla mara kwanza sema mimi nilichukulia poa lile pambano. Ile safari mdogo wangu kazi unayo. Nimekulambisha sasa sana kuletea nyuki wenyewe. Unajua? Umeona? Na kiukweli mimi ya maneno naongea, lakini mimi natia moyo, najua kabisa huyu anamaanisha.
Ah, yeah.
Ushajua? Najua kabisa bro anamaanisha, kwa mimi yalifanya vizuri na mimi lazima nipambane. Kwa hiyo akawa anaongea pembeni, ila mimi kuongea kwangu kwa naongea na mazoezi na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Kwa kama unafahamu anakuzidi miaka mingapi?
Yule bwana yule sijajua anazidi miaka mingapi.
Lakini anakuzidi miaka.
Haya anazidi.
Wewe una miaka 28, sio?
Yeah.
Okay. Well, na pambano la pili kikweli kwa wote lilikuwa lazima uwe na wasiwasi na ile kujiandaa, yani kujihami, si ndio? Na tambo zilikuwa nyingi sana na umepigana na bondia ambaye alipiga kwa techno knockout ya kumpiga cheka, kwa sababu ilibidi refa aseme hapana, hili haitaki kuendelea.
Francis.
Mbabe kweli kweli. Ilikuwaje? Yani ulikuwa umejiandaje wewe kisaikolojia na ki physically?
Kwanza unajua siku zote maana watu wengi na mabondia wengi wakikutana mabondia ambao wanaongea sawa, kwanza wengi huanza kupigwa toka nje. Ushaona? Yaani nasema kupigwa nje nini? Watu wanapigwa na maneno.
Mm. Yeah.
Ushaona? Lakini wamesahau kwa mwisho wa siku kinachopigana pale si maneno, ni mikono. Kwa hiyo mimi nilikuwa nautuliza moyo wangu. Ushaona bwana? Nilikuwa nasema tu mwache tu aongee afanye nini, na mwisho wa siku kazi inakuja kuonekana wapi? Ulingoni. Kwa hiyo kikweli nami nilimuomba Mwenyezi Mungu pia niondoe hofu. Umeona? Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, sikuwa na hofu naye yote, ila kadri zidi anavyozidi kutoa maneno kwa machafu ndio kadri anavyozidi mimi kunipandisha mizuka kufanya mazoezi zaidi. Anifanya mimi nisilale, nimwamkia hata saa 10 za usiku nikimbia, nikawa kusikia maneno yake ndio kama ananipa morali yani.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa inakupa morali zaidi. Okay, wengine inawakata, sio?
Yeah, wengine nakata.
Unapata wasiwasi. Unapokuwa ulingoni kwenye pambano kama na mtu hatari kama Dulla Mbabe, unakuwaje? Kuna hasira ile ambayo unakuwa nayo kama vile huyu mtu ni adui yako wa maisha ya kawaida, ama inakuwa unafikiria kwamba huu ni mchezo tu?
Pale unachofikiria ni mchezo, sawa.
Yeah.
Ila kipindi unajiandaa na paka labda unaingia uwanjani, sawa. Mimi na kitu kimoja, mimi na mizuka, unajua?
Yeah.
Najua sasa hivi yani sio adui yangu, lakini na mizuka kwenda kushinda. Kwa hiyo na baada ya kumalizika pambano, au amenipiga au nimempiga, ile mizuka ya morali ya kupigana inaisha, kama ublaza unarudi, kama undugu unarudi.
Okay.
Lakini kipindi hicho cha katikati hapa, kwanza ule udugu nini, kwanza unakufa kidogo, na tusiwekeane mazoea, kwa sababu kwenye lingi mkiwekeana mazoea tu ujue umekula kwako.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Well, tutakufahamu vizuri zaidi baadaye, lakini kwanza niseme kwamba wengi tulikufahamu kupitia pambano la na ule South Africa France Ramabolu, ambapo ilikuwa ni Novemba 29, 2019, usiku wa vitasa ile ya kwanza ambapo Hassan Mwakinyo alikuwa anapigana na yeah, Tinampai nani huyu Mfilipino, si ndio?
Ndio. Ndio. Tunambaye. Filipino, yeah.
Pambano hili lilikuwa lina umuhimu gani katika kumtambulisha Twaha Kiduku kwa Watanzania wengi zaidi?
Pambano lile.
Yeah.
Kikweli kwanza yani watu walikuwa wananifahamu, sawa. Yani wale ambao wanaweza kusema wafuatilia sana ngumi.
Yeah.
Umeona, ndio walikuwa wanifahamu sana, ila mashabiki wengi kwa sababu walikuwa hawamjui Twaha kwa sababu mapambano yalikuwa hayaonyeshwi kwenye TV.
Yeah, hayakuwa anapata spotlight.
Umeona? Lakini ambao walikuwa wananifuatilia toka kuanza kwangu wananitambua, wanajua kabisa bwana Twaha ni mtu aina fulani, kwa hivi kwa hivi kwa hivi kwa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ile pambano kuonyeshwa Tanzania na watu ndio wamekuja kuniona vizuri kwa bwana mtu ambaye labda wengine walikuwa wanasikia tu Twaha Twaha, lakini Twaha wenyewe hawamjui yukoje.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku wakaliona lile pambano nilivyocheza, umeona bwana, na nikanitambulisha vizuri sana. Na hata nilipotangaza vita na Dulla Mbabe, umeona, mwisho wa siku nimekuja kufanya vizuri pia zaidi, watu pale wamekuja kunitambua vizuri kwa watu ni mtu aina gani.
Okay.
Yeah.
Rekodi zako zikoje? Ushindi, sare na kushindwa.
Mimi nimeshinda mapambano 16, nimeluzi 6 nje ya nchi, na pia nimedraw moja ndio ambayo na Dulla Mbabe.
Oh, okay.
Yeah.
Hayo ambayo uli lose nje ya nchi ilikuwaje? Ni kitu gani, labda ugeni au nini?
Ya, naweza kusema katika pambano ambalo naweza kusema nilipoteza kiali katika sita ni moja.
Okay.
Ni moja kwa sababu nilipelekwa kule nje nikaenda kucheza, nilikuwa si, yani nilikuwa nimemwekea jamaa gadi, mimi sikufunguka, yani sikuweza kufunguka kutokana na nimestukizwa, alafu mwisho wa siku mimi nilikuwa sina uongozi wowote, alafu unajua maisha ya Tanzania hali ngumu, unajua niko alafu mechi imeletwa leo, wiki ijayo naenda kupigana, na nikajifikiria mwisho wa siku kaona kabisa kimazingira sipo sawa, kwa hiyo ikanibidi niende tu, umeona.
Oh. Oh.
Lakini mwisho wa siku kubwa nilihitaji kumaliza, ila nikamaliza, ila hao watu watano wakisema nenda Poland. Poland nimeenda mara mbili, lakini niwapia kama mabegi, na mwingine kashashika kashika dotoka chini karibia mara tatu, lakini kila mmoja na bahati yake.
Yeah.
Ila mwisho wa siku referee akienda pale kwa sababu hesabu tatu mpaka imemalizika, mwisho wa siku kapewa ushindi. Tofauti na Mwakinyo tata akapigwa, referee kamaliza pambano, mimi sikupata bahati hiyo. Ushaona Urusi nimempiga mtu vizuri tu, Uzbekistan nimempiga mtu vizuri tu, na nilio kaenda nchi moja nyingine Latvia, lakini yani ndio hivyo, kwa sababu wakimaliza kule wanapewa, ndio hivyo, lakini wao wenyewe wanajua kabisa yani kokote napoenda wanaweka story kwa mtu fulani yuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mazingira ya namna ambavyo ya maandalizi na boxing ilivyo kwa hapa Tanzania na wengine kama hizo sababu kutokuwa na uongozi ni vitu ambavyo vinawafanya mabondia wengi wa Tanzania wakiwa nje wasifanye vizuri, sio?
Yani kwa
Kuna yani kwa maana ya mazingira ya boxing yalivyo hapa Tanzania na uchumi pia ulivyo, au sio? Uwekezaji sio mkubwa na nini, ni sababu ambayo inachangia bondia wengi wa Tanzania wasifanye vizuri nje.
Hilo pia ni sababu, kwa sababu unajua nikisema sio mabondia tu, hata wana michezo, wana mpira, unajua wengi ni maskini, unajua wenye vipaji wengi maskini.
Kweli.
Kwa hiyo yani wanatumia nguvu kubwa sana katika kujiandaa na katika mazingira magumu sana. Yani mpaka unakuja kupata sponsor ambaye anakuja kukusupport ufikie malengo ambayo watu wanajua mimi sasa hivi sifikiri hapa pesa, na mimi ninachofikiria mimi hapa ni mazoezi tu. Umeona? Mtu lazima uwe mkali, kwa sababu unaweza ukaweza mnaenda mazoezi nasema sio hapa kitu, sio na utakula nini, kodi inadaiwa, sijui umeme hivi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta muda mwingi upate ule muda wa kupumzika, inabidi mtu kutoka mazoezi urelax, ulale, upate hivyo muda wa kupumzika vizuri, lakini unakuta upate kutokana na ukishatoka mazoezi kuna majukumu mengine ya kunyuma na kusubiri.
Yeah. Okay.
Umeona? Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya changamoto. Umeona? Lakini mabondia kama mabondia kuto kufanya vizuri nje, mimi nahisi kutokana na hivyo. Lakini kwa mfano mtu ambaye kwa mfano kama mimi niwe napumzika vizuri, najua na management nzuri ambayo inanikea, sawa. Najua mimi, wanajua mimi manager nalala vipi, nakula vipi, sawa bwana, naamka vipi, na sikuishi naishi vipi. Ushaona bwana? Alafu mwisho wa siku najua mimi naenda mazoezi tu, nikirudi nyumbani nakuja kupumzika. We hatari wewe.
Yeah, lazima ufanye vizuri.
Naweza kaua mtu. Si unajua eh?
Yeah.
Lakini ndio hivyo. Yaani kila jambo taratibu, kila jambo linakuja na wakati, kwa hiyo sio kesi.
Okay. Oh, yeah.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi uko na uongozi?
Mimi sasa hivi sina uongozi.
Yeah.
Sasa mimi nipo mimi kama mimi, yani unavyoniona hivi.
Ah.
Yeah, nipo Twaha kama Twaha. Sasa sana viongozi wangu ni walimu wangu na ndugu zangu, wazazi wangu, ushaona bwana, shangazi zangu.
Okay.
Umeona, ndio ambao tuko pamoja, wananisika katika mambo mengi, ushaona bwana, na ushauri mwingi napewa, na pia napata kampani nyingi kutoka kwa ndugu zangu, bla zangu Jimmy Magaya pamoja na Caesar, ushaona bwana. Kwa hiyo ni kampani ninazopata nazo ndugu zangu na kina Ibrahim Nyange ambao ni wadhamini ambao wako hapa Morogoro, ni ndugu zangu, ushaona vitu kama hivyo.
Wakati ilipomalizika ile pambano na France, yule bondia wa South Africa, ulikwenda South?
Mabono. Ya, nilienda South.
Ulienda kufanyaje?
Kule mi brother zangu wanaishi kule.
Okay.
Ya, kule wanaishi kwa sababu shangazi yangu mmoja sawa alizaga na Msauzi gavana.
Ah, okay.
Sasa mtoto wake ndo anaishi kule.
Mhm.
Sawa, kwa hiyo baada ya kumaliza pambano walinihitaji, bwana mdogo wangu, hebu njoo kwanza uje huku upumzike, lakini licha ya kupumzika uje uchukue na vitu tekniki kwenye gym kadhaa, hebu uje kuangalia kuna vitu gani.
Pumzike kidogo. Eh. Oh, okay.
Nikaambia sana kweli, nilipofika kule kutana na Bro Caesar na Jim Magaya, kule pia kuna gym moja pale, nikatrain kama wiki 3 hivi. Ushaona? Kwa hiyo nikaangalia mazingira, kuna vitu vingi nilijifunza.
Mm.
Na hata ukiangalia ile style ambayo anacheza na Dulla Mbabe, sawa, ni moja ya kule.
Mm.
Ushaona? Kwa sababu mimi niliamini Dulla Mbabe nitakutana naye kwa kelele nilizompigia hizi na ninazoendelea kumpigia Hassan Mwakinyo, na mimi nitakuja kukutana naye.
Okay.
Yeah.
Kabla hatujaenda kwa Hassan, kama Dulla Mbabe akitaka rematch ataipata?
Ataipata. Kuipata ataipata, ila nilimwambia tu kwa sababu mara kwanza mimi nimekuja Dar es Salaam, mara pili nimekuja Dar es Salaam, mara tatu yeye aje Morogoro.
Yeah. Mm. Aje Moro.
Kama atakubali atafute promoter yake waje Morogoro kule turuke.
Unadhani ikitokea kwa hali ya kawaida unajiamini vipi kwenye pambano hili?
Kujiamini, mimi ninachojiamini siku zote, kwanza mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Ushaona bwana, unajua Mwenyezi Mungu anampandisha mtakaye na anamshusha mtakaye, unajua?
Yeah.
Kwa kubwa namuomba Mwenyezi Mungu, na pia licha kumwomba Mwenyezi Mungu lazima niji keep busy sana na mazoezi.
Yeah.
Lazima nifanye mazoezi, yani siwezi kumdharau wote. Dulla sasa hivi anakuja najipiga naye kwa sababu kwanza nimempiga, mara pili nimempiga, mara tatu naishi na never.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nitaendelea kujitesa tena ili mradi ajue kabisa bwana mimi sasa hivi sikuwezi.
Okay.
Yeah.
Tuongee kuhusu Hassan Mwakinyo. Mtandao umelipuka sasa hivi baada ya kambi yako kusema mnamtaka Hassan Mwakinyo, na watu wa Morogoro wana hamu kweli kweli kumpata Hassan.
Yeah.
Wewe nawe vile vile bila shaka una hamu naye, na kwa nini?
Kwanza sababu kubwa ya kumtaka Hassan Mwakinyo, sawa, Hassan na mimi yani rekodi zetu zinafanana, sawa.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, kwanza mimi wa pili, na ikiingizwa rekodi yangu ambayo nimecheza na Dulla Mbabe, yani Hassan mimi nampita mbali. Shona mimi Hassan Mwakinyo ana nyota 2.5 na mimi na nyota 2.5.
Okay.
Ikiingizwa pambano langu mimi na Dulla, mimi naweza nikaa nyota 3, yeye akabaki na nyota 2.5. Ushaona? Kwa hiyo mimi nikicheza na Hassan, Hassan akifanikiwa kunipiga mimi atapata rekodi zaidi, na mimi nikimpiga nitapanda juu zaidi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini yeye kama yeye mwenzangu baada ya kusikia bwana Twaha anakutaka, alichukulia kama uhasama, na kuna baadhi ya wadau wake na wadau wengine wakachukulia labda kama tunamuonea wivu alipofika au vitu gani, lakini kumbe haipo hivyo.
Yeah.
Unajua hii sport, ushaona, mimi na uwezo wa kumtaka mtu yoyote, yani dunia nzima boxer anaweza kumtaka mtu yoyote, ila yule bondia ambaye anatakiwa ni yeye mwenyewe kukubali ama kukataa.
Mm.
Haimaanishi kama ni uhasama, hapana, kwa sababu eti kama ingekuwa uhasama ningekuwa na uhasama na Dulla Mbabe.
Yeah.
Ushaona bwana, juzi hapa nimekuja kwa ajili ya kuzika Dar es Salaam, tumekuja kumpeleka mzee wetu Yasini Abdalla amefariki. Kwa hiyo tulipata pigo kubwa sana tasnia ya ngumi, lakini tukakutana mabondia wengi, sawa, viongozi wa ngumi karibia wote, lakini nimekutana na brother zangu Dulla, tulivyomsindikiza mzee wetu Yasini Abdalla, tukaongea chini, tukakaa chini, tukawa tunaongea, bwana da, mdogo wangu safi sana, ndio hivi, lakini umecheza vizuri, na mimi nikampongeza bro, sasa hivi wewe nunda sana bro, mimi naamini shosho.
Yeah. Sure.
Akasema ila bro fresh mdogo wangu, haina noma, yani hivyo, yani vita imeisha.
Yeah, amani kabisa.
Kwa hiyo mara wanachukua labda kama tu kumtaka Hassan Mwakinyo, labda kuna vitu fulani wengine wakwambia tu aulizike hapo hapo upopiga, kwa sababu Tanzania kama Tanzania, ukiangalia wakina Michael Tyson, wakina Mayweather, mbona wanapigana wenyewe kwa wenyewe?
Yeah.
Umeona? Na Mayweather kuna watu wengine anapigana nao wala sio uwezo wake.
Yeah.
Sawa, na ana brand ile na ni Mayweather.
Mm.
Na yani ana tuseme, sio nikwambiaje, kama Hassan Mwakinyo alivyopata nini support ya nini hizi media.
Yeah.
Sawa, media imempiga, imemtangaza sana.
Na wadhamini SportPesa nini.
Umeona? Ya, lakini ukubwa wangu mimi na Hassan, yeye Hassan yupo ukubwa katika nani sponsor, ila mimi sina sponsor.
Yeah. Mm.
Ushaelewa? Mimi sitangazwi kama anavyotangazwa nani?
Yeah.
Hassan. Mimi kujitangaza kwangu nifanye kazi vizuri uwanjani.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo mimi napenda kumwambia Hassan, nakupenda kama champion mwenzangu, sababu bwana, Simaanishi mimi kumtaka yeye, kukutaka wewe, sawa, labda kama nina vita na wewe na kuchukia, hapana, ila Watanzania, sawa, sio watu wa Morogoro tu, Watanzania wahitaji kuona ladha. Ushaona, je, mtu na huyu na huyu wakikaa inakuwaje? Japokuwa wanasema wanapigana na watu wa nje, yeye sasa watapiga watu wa nje tu, lakini watu wa nje hao wanapigana nao. Hassan alikuwa na nyota 4.5 alivyoshinda kule nje, sawa. Sasa hivi ana 2.5 na akatoka toka nje kashapigwa, hajawahi kupigwa.
Zimeshuka. Yeah.
Kwa nini kashuka? Kashuka kwa sababu apigani na watu wenye nini? Rekodi.
Oh.
Kwa mfano itokee mimi nimecheza naye Hassan, Hassan aitokea amenipiga mimi, sawa, sana 2.5 huo kwa sana na 3.5 kutoka na rekodi yangu mimi baadaye nitapata, kwa sababu mimi na nyota nyingi na kama yeye, na ikiingizwa michango ya Dulla nitapata nyota nyingi zaidi.
Yeah. Yeah.
Ushaona? Kwa hiyo yeye pia itampeleka mbali, na sio yeye pia, hata mimi nikishinda kwake, sawa, inampeleka mbali. Kwa hiyo mimi napenda kumwambia hamna uhasama, champion ni fair, kwa sababu yeye kuna kauli moja aliongea na watu wengi imewatouch na hata mimi, lakini mimi waga ni mtu mmoja wa kupuuzia, nimebullshit.
Alisemaje?
Akwambia oh, mimi eti kweli ni kwa muda wangu wote natengeza jina langu kwenye media kwenye nini, afu leo eti natokea naenda kupigana na bondia kutoka Morogoro kweli. Umeona? Lakini ukaona ni mimi kama umeona vitu vya kawaida. Unajua vijana wengi tunapopata majina tunalewa sifa, na kuna baadhi wengine tunakutabadilika tunapata dharau, lakini ndio hivyo. Unajua kila binadamu, kila Mungu kamuumba mja wake kwa vile alivyo, kwa hiyo huwezi jua. Kwa hiyo ila mimi napenda kumwambia tu, mimi nimechukulia baridi kama champion, sawa, nimeweka pembeni. Kwa hiyo kama utakuwa tayari, sikulazimishi, sio nikuforce bwana Hassan, wewe kama utakuwa tayari na kibeneti yako, njoo tufanye kazi wa Tanzania waone ladha. Na kama itashindikana, fumililai, haina shida, kwa sababu bondia haupo peke yako ndugu yangu. Sawa, mabondia wako wengi na wa nje wako wengi, ushaona? Kwa hiyo ipo hivyo.
Unahisi amelikwepa ama sasa hivi, kwa sasa hivi tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ya yeye kuona kwamba ashafika sehemu kubwa, brand kubwa, hataki kupigana na bondia wa Tanzania, au unahisi anakuogopa?
Sio kama kiukweli, sawa, Hassan unaweza ukamwambia mabondia wengine, lakini Hassan hata ukimwambia cheza na Dulla hawezi kukubali, kwa sababu anamjua Dulla, anamjua mimi, sawa.
Okay.
Lakini wewe uone alivyotoka nje kule, alikuja akacheza na bondia wa Tanzania hawa wawili, kuna mmoja sio aitwa Yazidu, sio nani Yazidu, na kuna mwingine, lakini kachukua watu ambao kawapiga, kaonekana kashinda, lakini hawajampeleka kwenye leki nzuri kwa sababu hawakuwa na rekodi.
Yeah. Yeah.
Ushaona? Alivyowapiga wale wawili, alikuwa nyota 4.5, zikaporomoka zile nyota zote, zimeshuka hadi 2.5, kutokana kwa sababu kapigana na watu ambao hawana rekodi. Kapigana na Liu na nani Tinampai, umeona, kapigana na kuna mzee mmoja alipigana naye wapi Sauzi, kule si ni Sauzi, si ni wapi Sauzi, alipigana naye kuna babu mmoja, lakini rekodi yake ilikuwa imeshuka, umeona.
Si babu. Okay.
Kwa hiyo yani imemchangia kuporomoka. Kwa nini? Kwa rekodi, ushaona.
Yeah.
Lakini kwa mimi hapa, mimi kama mimi, yani akicheza na mimi, akicheza na Dulla, Dulla ana rekodi.
Yeah.
Dulla mtu wa 70, Hassan mtu wa 80 huko. Yaani Dulla na Hassan, Dulla yuko juu. Ushaona? Kwa hiyo ikitokea Dulla Hassan kacheza na Dulla, sawa? Ameshinda Hassan, kapanda. Kafuka kama nilivyompiga Dulla, yani mimi nimepanda. Nasubiri matokeo tu yaingie.
Okay.
Na Hassan ametokea kanipiga mimi, kapanda. Yani hata zile gharama ambazo za kumlipia mtu ndege kuja Tanzania zimekuwa zimepungua, anapata rekodi humu ndani. Lakini ndio hivyo, kila mmoja na uelewa wake, kwa sababu wasema tusishushane hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Sawa, haina shida, lakini kikubwa hata nchi yenyewe kwenyewe ndani lazima kwanza mtu uonyeshe ubora wako ukiwa ndani, na Watanzania wakutambue vizuri, kwa sababu wengi wanahisi kama Hassan yani kuna ubabishaji katika mapambano yale, umeona, wanahisi hivyo.
Okay.
Lakini imadi wa Tanzania awahakikishie kama mimi Hassan bwana niko vizuri, afu toa kama mimi toa rekodi yangu iko vizuri pia, namshukuru Mungu. Tupigane watu waone.
Na unamzungumziaje kama bondia? Technique zake, uchezaji wake ukoje sana?
Huwezi kumbeza mtu, sawa.
Yeah.
Hassan ni mzuri, na mimi kama mimi, unajua kila mmoja ana maoni, ana jinsi yake, jinsi alivyo. Mimi kama mimi kiukweli, mimi kwa waga simzalo bondia hata siku moja, hata leo acheze mechi moja, sawa, anabiwa na kiduku na kutaka ese.
Okay.
Kwanza namuogopa sana mtu ambaye yuko chini kuliko alikuwa juu.
Oh.
Ushaelewa? Na hata aliyekuwa juu pia vile vile. Kwa hiyo mimi kikubwa simdharau mtu yote. Mimi naonaga mabondia, bondia utambaye paka anaingia ulingoni anavaa glove zaenda kupigana, maana yake kwanza kajiamini.
Yeah.
Na paka anavaa glove anaamini anaenda kushinda. Ila mwisho wa siku ndio kama vile nakwambia Mungu anampandisha mtakaye na amshusha amtakaye. Kwa hiyo pale ndio nakuja kuangalia inakuwaje. Lakini Hassan bondia mzuri. Sawa? Kwa mimi naamini mimi na yeye tukicheza tena pamoja tutakuwa zuri zaidi.
Sana sana.
Yeah.
Yani nadhani hype yake itakuwa sio ya kitoto.
Yeah.
Nadhani wadhamini waone mpunga wekwe, au sio? Mpunga mzuri wekwe wa convince bana, burudani ya Tanzania hapa irejee, au sio?
Mpunga la burudani sio uhasama jamani.
Yeah. Nadhani Hassan kama pia utatazama hii interview, basi elewa kwamba ni game tu, au sio? Na sio vibaya kupigana na mabondia wa nyumbani kama ulipigana na wale wawili nyuma uliwataja, na sasa hivi Dulla, I mean, ni Twaha hapa kwa rekodi zake, nadhani kama alivyoshauri ranking yako itapanda, au sio? Ni Hassan Mwakinyo peke yake ambaye ndo unamwangalia kwa Tanzania, ukiamini kwamba ni pambano litakalo kupandisha pia au kuchangamsha pia, au kuna bondia mwingine?
Unajua kikubwa tunaangalia rekodi.
Yeah, okay.
Ushaona? Tunaangalia rekodi. Unajua ngumi ni business, biashara, sawa? Kama ngumi ni biashara, inabidi ucheze na mtu ambaye mwenye rekodi, kwa sababu Tanzania kama Tanzania, mimi naweza kusema pesa tunapata, lakini ni pesa ya kawaida ambayo inaweza kutusaidia kula, ushaona, mavazi, lakini sio pesa ambayo inaweza ukaipata ambayo inaweza kusema ufanye kitu fulani hivi cha maana.
Yeah. Yes.
Ushaelewa? Yeah, ipo hivyo. Kwa hiyo tunapotengeneza rekodi, tunapopata pambano la nje, kwa sababu kama nimeshinda, lakini kuna mechi zinakuja niende nje.
Zinakuja.
Ya bwana, niende nchi fulani hivi, lakini mwisho wa siku unaona kabisa, je, naenda kwa hela hii, lakini je, include nafanya nini cha maana? Ushaona? Kwa muda mwingine naamua kujizuia njia zangu, ushaona, kwa sababu sina sport. Lakini kama ningekuwa na manager, nafanya mazoezi. Ndio wengi kinatushinda kwa sababu tunashindwa kuzuia njaa. Na unaweza kusema bwana, naweza nikaacha, je, baadaye itakuwaje? Kwa hiyo mimi kama mimi sasa hivi nimeamua kuamua, bwana, sasa hivi najizuia njia zangu, nikicheza humu ndani, nikiletewe mtu wa ndani wa nje, lakini akiwa na rekodi ambayo najua hata nikimpiga isije kuwa kama Hassan. Unacheza bondia Mtanzania, mwisho wa siku unaporomoka, baada ya kupanda umeshinda, lakini unashuka. Usishaelewa, pale inakuwa inaharibu sana.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nahitaji mtu ambaye atacheza. Kwa hiyo kwa ndani niliwaona watu wawili ambao ni rekodi, Dulla Mbabe na Hassan. Ushaona? Hassan alikuwa mtu wa 80, Dulla alikuwa mtu wa 70 kidunia. Lakini wote hao watatu tuna nyota 2.5 2.5. Ushaona? Kwa hiyo nikaona hawa mimi ndio watanifaa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikaanza na Dulla, umeona, na namtafuta Hassan. Kwa hiyo nimetafuta Hassan kwa ajili mimi naye kwa ajili ya kucheza, lakini pia kupata kipato na pia kwa ajili ya kupata rekodi iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo mimi naamini hata yeye atapocheza na mimi, sawa, ni lazima ajiandae. Sawa, kwa sababu mimi na mimi pia nitajiandaa. Ili mradi apate ushindi, ajiandae na mimi nijiandae mradi nipate ushindi. Kwa hiyo hata vita itakuwa hapo, maka sio vita ya kitoto. Kila mmoja atafuta ushindi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yoyote atakayefanya vizuri katika mazoezi na kumomba Mungu ndo ambaye atakayeshinda.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo mimi namuita, yani watu ndio kuna wahitaji kwa sababu ya rekodi. Umeona, na kama ikishindikana sio kesi, haina shida.
Okay.
Yeah.
Sio kesi. Mi naomba kweli kweli kama shabiki mkubwa wa masumbwi, pambano hili ambalo wengi wanaliota la kati yako na Hassan litokee. Nimepitia page ya Hassan, naona wanakutaja sana pale, wanamsumbua sana Hassan Mwakinyo, na nadhani watamsumbua kwa muda mrefu sana kwa sababu ni pambano ambalo Watanzania wanalihitaji.
Mimi Hassan kani block.
Kakublock.
Kani block.
Ukichezea tofali? I say.
Kwa hiyo vitu vyake siwezi kuviona. Ameniblock. Kwa hiyo ndo anaambia champion lazima uwe fair.
I say. Oh, okay.
Ushaona? Kwa hiyo hata kama imeshindikana unasema tu bwana mimi siwezi kucheza, basi imesha.
Yeah. Okay.
Haina haja ya kuweka uhasama ndugu yangu, kwa sababu mwisho wa siku mimi naye tunabidi tukutane barabarani, tusaidiane ushauri hivi na hivi na hivi na hivi.
Oh, this is personal kwake, eh? Yeah.
Bwana ndugu yangu, safari una mechi kama vile unavyocheza na watu wa nje, ushauri wangu japo kwa sijui chochote, sawa, inawezekana hata kuna kidogo utanisikiliza, kama kitakuwa na umuhimu unaweza ukakikamatia, au kama hakina umuhimu Ukaachana nacho, lakini kikubwa tu umenisikiliza hivi na hivi na hivi, najua mimi bwana nimekuchangia katika ushindi wako.
Kweli kweli.
Kwa hiyo yani iko hivyo, na mimi naweza nikahitaji bwana, najua wewe nao pia una kitu chako bwana, na mechi hii ushaona bwana, kwa hiyo kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na vitu unabidi vifanye.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo, lazima tuishi ki champion, ki sport. Ushaona bwana, poa, ondoa block.
Kwani uliongea kitu kibaya sana kuhusu yeye mpaka amemind hivi?
Ubaya wangu mimi ni kwa Hasani kumwambia nahitaji kucheza naye, huo ndio ubaya wangu.
Eh. Okay, mpaka kupiga block sababu unaona kama yeye amechukua personal sana.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo sipo hivyo bwana Hasani, mimi nipo kispoti tu.
Yeah.
Nimekuta kispoti na wewe pia una mawili, kukubali au kukataa.
Okay.
Easy.
Yeah.
Yeah.
Wow. Hassan bwana, achia hiyo block bwana. Ili akufuatilie vizuri pia, au si hutaki aone mazoezi yako ya gym, lakini sports kama ambavyo amesema.